Karibu sana katika channel ya Richstar, na siku ya leo nina tutorial ya Illustrator kuhusiana na swala zima la Golden Ratio. Golden Ratio sio lazima itumike katika Illustrator, inaweza ikatumika pia katika Photoshop, lakini katika tutorial hii tutaizungumzia zaidi kupitia Adobe Illustrator. Kwanza lazima tufahamu Golden Ratio ni nini. Golden Ratio ni formula ya uchoraji ambayo ilitumika na mchoraji wa kwanza duniani maarufu ambaye anaitwa Da Vinci. Da Vinci, kwa ambao hamumfahamu, ndiye mwanadamu aliyechora picha au taswira zenye kufanana karibia na sura ya Yesu, na pia ile michoro yote tunaiona katika makanisa ya Waroma, picha zile zote zilichorwa na huyu mchoraji wa kwanza duniani maarufu alikuwa anaitwa Da Vinci. Na unavyoona wachoraji wote wa leo wana formula zote unaona ndizo zilizodesigniwa na huyu mwanadamu anaitwa Da Vinci. Kwa hiyo hiyo ni formula ambayo imedesigniwa na huyo jamaa, na kama unavyoona hizo picha, hiyo mistari ndiyo inaitwa Golden Ratio. Kwa hiyo katika tutorial ya leo nitaonyesha jinsi tunavyoweza kuidevelop Golden Ratio kwenye Adobe Illustrator, na baada hapo tunaweza pia tukaona jinsi gani tunavyoweza kuiapply katika masuala zima ya logo design. Kwa hiyo naomba ukae nami mwanzo mpaka mwisho tutorial hii, na hakika utajifunza mengi zaidi. Kitu cha kwanza lazima tu prove hii formula ya Golden Ratio. Kwa jinsi ya kuprove hii formula, nitakachokifanya nita create new document, size yoyote unaweza ukaweka, lakini iwe na ukubwa tu wa kutosha. Nitabonyeza Control R. Baada hapo nitabonyeza kwenye rectangle, lakini nitahakikisha fill haina kitu, lakini nimeona ni kidogo sana, kwa hiyo itabidi nitengeneze kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaandika 500 kwa 500, teka okay. Baada ya kuweka 500 nitaipeleka pembeni kidogo. Stroke nitaweka at least 2 ili niweze kuona vizuri. Nitakachokifanya kingine, nitaenda hapa nita create duara, nita click kama hivi. Duara litabidi liwe mara mbili ya ile dude box. Kwa hiyo 500 mara mbili itakuwa 1000. Umeona? 1000. Teka okay. Kwa baada hapo kitu tunachotakiwa kufanya, nenda kwenye view, hakikisha snap to nani pixel imetoka, ibaki to snap to point. Kwa ikiwa hivyo maana yake ikifika kwenye point hivi ina snap kama hivyo. Baada hapo nenda kwenye shape up tool, fanya fanya hivi, imetoka, imebaki hii. Kwa unachotakiwa kukifanya, utabonyeza Control C Control V kucopy huyu, nitarotate nyuzi 90 kama hivi. Nitaenda kwenye transform. Sasa hapa ndipo mahesabu yanapotakiwa. Hakikisha hiki kidude kimekaa hivi kipooni. Sasa golden ratio formula yake ni kwamba lazima kitu chochote ugawanye kwa kugawanya alama hiyo, gawanya kwa 1.618, bonyeza enter. Maana yake tumegawanya mara mbili. Kwa hiyo nitachukua huyu nitamweka hapo hivyo. Okay, kwa nitahakikisha stroke iko size ile ile. Nitacopy tena, nitapaste. Nitarotate 90, nitaenda transform, nitagawanya kwa 1.618 kama hivyo. Kwa utaendelea na zoezi hilo kadri inavyotakiwa. So hii ndo formula ya golden ratio. Unaweza ukaiona tumeprove kwamba dude linaendelea kujinyongolota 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 kujinyongolota. Unaona hapa kibox kitakuja kitafiti kitafiti mpaka itafika sehemu ambako hata tukigawanya inakuwa haiwezekani kugawanyika. Kwa hiyo hii unaweza ukaisave kama templates, ukaiweka mwenyewe vizuri ukaifanyia kazi. Sasa tufanyie mazoezi, tufanye mfano mmoja kutumia mfumo wa golden ratio. Nitakachokifanya nitaenda kwenye new layer, kwenye layer nita create new layer juu yake hapo. Sasa nitachora baadhi ya maduara mawili matatu. Nitachora duara la kwanza kubwa kama hivi, nitaenda kwenye stroke, nitaweka at least 3.
Nitaweka hapa duara hapa hivyo, nitalikopi na kulipaste, nitaenda transform kama kawaida, nitagawanya kwa 1.618 kama hivyo, nitaweka hapo hivyo, nimekopi. Nitaenda tena transform, gawanya kwa 1.618 kama hivyo. Nitakopi, nitachukua huyo, nitagawanya tena 1.618, nitakopi, nitachukua huyo transform tena, gawanya kwa 1.618 kama hivyo. Nitachukua huyu, nita transform tena kwa 1.618. Nitachukua na nita transform tena 1.618. Kwa sasa hivi nadhani maduara haya inatosha. Kwa nitaweka hivi, nita select yote, nitaenda kwenye align kama hivyo, nitaenda kwenye stroke, nitaweka 2 kama hivi. Sasa nitachukua duara la kwanza, nitalikopi kama hivi, nitaliweka pembeni hapa. Nitachukua duara la pili, nitalikopi, nitaliweka kwa hapa kama hivi. Kama hivi. Nitakopi duara la pili, la tatu, nitachukua nitaliweka hapa hivi, unaweza kuona. Nitachukua kiduara kidogo nitakiweka kwa hapa kama hivi, lakini pia nitachukua duara kubwa tena nitaliweka kwa hapa hivi. Kwa nitazoom. Inaweza ikawa inachanganya, lakini utaelewa nini ambacho nilikuwa namaanisha. Kama hivi. Kwa hiyo nitampandisha juu kidogo kama hivi. Yep, kama hivyo. Unaweza usielewe nini kitakuja kutokea, lakini mchezo ni rahisi sana. Tutachukua shape tool yetu, tutaanza kukata. Kitu cha kwanza kabisa ambaye simtaki ni huyu. Umeona, huyu simtaki, huyu simtaki, huyu simtaki. Umeona? Kama hivyo. Zoom in. Simtaki huyu, simtaki huyu, simtaki huyu, simtaki huyu, simtaki huyu. Umeona? Au unaweza ukamuondoa labda huyu. Yep, ikawa hivi. Umeona? Ikafit on screen. Kwa unaweza usielewe ni nini, lakini nitaenda kwenye object, edit, object expand. Baada ya kwenda kwenye expand, nitaweka hivi, nitaweka tu object, sitaki fill wala sitaki nini. Umeona? Kwa nitaenda kwa huyu, labda itakuwa kama hivi, tuweke hivi labda. Nitaenda kwenye Pathfinder, nitaweka hivi.
Kwa hiyo tutachukua huyu na huyu na huyu, tutajoin, tutapata kitu kimoja, afu huyu na huyu tutajoin, tutapata kitu kimoja. Kwa baada hapo huyu tutaweka tu white, afu huyu tunaweka weka rangi yoyote, maybe unaweza ukaweka rangi labda nyekundu kama hivi, umeona, ukatoa stroke kama hivyo, lakini ukachukua duara lingine tena ukakopi ukapaste ukaweka kind of ina nani kama kivuli fulani hivi. Kwa utaenda object path divide object below, kwa utamchukua huyu, lakini umeona tumekata vibaya. Object path divide object below, umeona, kwa huyu let's say huyu na huyu wawe kitu kimoja, kwa huyu na kitu kama hicho, au unaweza ukabadilisha ukaweka rangi hii hapa, unaona, alafu hii ukabadilisha ukaweka kama hivi, unaona, vyovyote unavyotaka wewe, au ukaweka hivi. Yep. So unaweza usielewe hii ni logo ya nini, lakini ukiweka na kijicho hapa, ukaweka kijicho hapa hivi, umeona, kwa ni kama logo fulani hivi ya mwewe ambayo imetokana na hii golden ratio. Okay, logo nyingine ambayo ni maarufu imetengenezwa na golden ratio zipo nyingi sana, lakini kwa haraka haraka naweza nikaonyesha mfano hapa. Ngoja nipeleke pembeni hizi. Kwa nitaenda nitachora duara kama hivi, nitaweka stroke 5 ili niweze kuona kwa vizuri zaidi. Baada hapo nitabonyeza control C control V, nitaenda kwenye transform, nitagawanya kwa 1.618, nitabonyeza enter. Umeona kama hivyo. Nitanenda align kama hivyo unavyoweza kuona, lakini baada hapo nitacopy, nitapaste hii, nitaichukua, nitaiplace kwa hapa kama hivyo. Baada hapo nitachukua huyu, nitacopy, nitapaste, nitaweka kwa hapa kama hivi. Unaona, baada hapo nitaziselect zote, shape tool, nitajaribu kukata toka hiyo, nitachukua na huyu, nitakuja huyu, nitakuja na huyu. Baada hapo nitakuja na huyu. Baada hapo nitaenda nita select, nitaenda object expand, nitatoa, nitataka iwe object, nitaweka okay. Baada hapo nitaenda ungroup. Baada hapo nitaweka kwanza rangi hii, unaweza kuona
Sasa kadri anavyo update ndivyo anavyozidi kuuondoa ukweli.
pathfind,
Kwa ya kwanza yaani sasa kama mimi itokee mtu
umeona, lakini hizi
corrupt, naandika kitabu naboresha, lakini naweka vitu vingi, simplify sana ule ukali wa maneno kama vile alivyoambiwa
tenda nita right click au nita select kwenye hii, afu right click, nitabonyeza control J kujoin, kwa itakuwa kama hivi.
au style.
Nitaenda nitaweka nyeupe,
Sasa hapa nilikuwa naangalia
nitaenda nita zoom,
history of diabetes,
kwa nitaenda kwenye shape tool, nitachukua huyu, nitatoa.
taratibu ugonjwa gani?
Nikata vibaya.
Tuone hapa the medical nutritional
Yeah, okay, nadhani tukitoa stroke Rudi. Kwa hiyo baada hapo nita select, nitaenda kama hivyo tayari, nitaenda nitatoa stroke, nitaweka rangi nyekundu, kwa ndio hiyo logo ya Vodacom mpya kabisa.
Hapa wanaangalia dokoa.
So mfano wa mwisho ni huu, nitachora duara kubwa kama hivi, nitachukua nitaliweka hapa, nitahakikisha lina fit kabisa kama hivi. Yep, kama hivyo,
Beef, lamb, mutton, alpaca, pork, fly, brain, heart, kidney, external.
kama hivyo. Nitakopi, nitapaste, nitaenda transform, nitascale kwa 1.618 kama hivyo.
Unaona eh? Vyakula gani ambavyo unaona matunda yalivyo restrict.
Umeona?
Apple,
Huyu nitachukua copy, nitapaste tena.
currants, sijui nini, zote ni
Transform, no.
strictly forbidden.
Transform 1.618.
Beetroot imo, blood orange, all sweet and dry
Nitakopi, nitapaste tena, nitaenda transform 1.618,
honey, condensed milk, yani biskuti, bread, sijui nini nini, vyote viko kwenye
1.618.
yani you can now figure out sawa.
Okay. Kwa hiyo nitachukua baby duara hili, no ni dogo. Nitachukua duara hili limefiti kama hivi, kama hivyo. Nitakopi duara hili hili tena, copy paste. Nitachukua nitaweka hapa hivi, nitapaste tena, lakini kubwa sana. Nitakopi hili,
Magazeti
nitachukua nitaliweka hapa,
principles na mwasisi
no, kubwa sana. Nitachukua nitaweka hili hapa hivi kama hivyo, nitakopi, nitapaste, nitachukua hili nitaweka hapa hivi kama hivyo, sogeza pembeni. Nitachukua huyu, nitakopi, nitapaste kwa sababu nitatumia tena, kwa hiyo nitaweka hapa hivi,
unaona hapa designed for the use of the yaani hiki unapofika fulani hivi kunakuwa
nitakopi tena, nitapaste, nitaenda hapa
kuna hiki kilikuwa kina correct watoto
kama hivyo, unaona,
yote.
nitapaste tena, unaona, kama hivi, nitapaste tena kama hivyo. Baada ya hapo nitachukua huyu, nitakopi, nitapaste, nitaweka hapa hivi kama hivyo, nitapaste tena, nichukua huyu nitaweka hapa kama hivi, unaweza kuona, nitapaste tena kama hivyo. Okay, nitachukua huyu, huyu akai, huyu akai, nadhani ni hawa hawa tena kama hivyo, nitapaste tena kama hivyo. Kwa unaweza ukaona nani yetu imekaa fresh.
Nitachukua hawa, nitasogeza huku pembeni kabisa.
Diabetes mellitus
Kwa nita copy, nita paste, nitasogeza pembeni kwa ajili ya reference.
generally, with especially
Kwa tutaanza kuconnect hapa
the normal utilization of carbohydrate is
ambako
the normal carbohydrate
tutaenda, tutachukua huyu, tutaanza, tutakata sasa.
with an increase in sugar content of and the consequent
Huyu hatumtaki, naona huyu hatumtaki, huyu hatumtaki,
glycosuria,
huyu,
formation of sugar.
huyu, naona huku,
Unaona?
huku
Umeona hiyo hapo?
tutaki,
The definition. Kwa hiyo diabetes was considered as a disease of carbohydrate intolerance, the inability of the body to use sugar effectively.
kama hivyo,
Sawa? Haya. Naenda sasa. The following condition which include the appearance of excess of carbohydrate.
kama hivyo.
Eh? Hivi vitu viko wazi. Akawa anasema discuss
Zoom uweze kuona nini unafanya.
hivi
Kama hivyo,
alivyo recommend. Hivi vitu viko wazi.
kama hivyo, hivyo. Unaona.
Alicho recommend yeye. The quantity of food required by a severe diabetic patient. Yes. Na huyu alimquote Jocelyn. Kabla Jocelyn hajakengeuka, unajua Jocelyn anafadhiliwa, hii inaitwa Jocelyn Diabetic Foundation. Inafadhiliwa na pharmaceutical industries, na device industries, medical device industries. Kwa hiyo alimquote, aliandika Jocelyn kile kitabu. Akasema carbohydrate 10 mwaka 1921. Carbohydrate 10, protein fat 150 sijui, alcohol sijui, the 15 gram fat. Unaona fat hapa ndo calories, anasema hapa kuna per gram, per gram, per gram. Hebu angalia vyakula ambavyo strict diet, vyakula sasa. Strict diet, vyakula ambavyo mtu anatakiwa ale. Food without sugar.
Okay, unaweza ukaona hapo logo yetu ya Twitter.
Clear soup, gelatin, eggs, butter, olive oil, coffee, cocoa.
Umeona? Kwa utaenda expand, utatoa, utaweka object. Baada ya kuweka hivyo, utaselect zote hizi, alafu utabonyeza Control J kujoin kama kuna sehemu hazijaunganika.
Umeona eh? Ndio iko hivyo sasa, wazungu wajanja, yaani wanaacha vitu vya msingi. Sasa kama chumvi inavyoruhusiwa
Umeona? Join kama hivyo.
genetically vegetables,
Utakuja hapa, naona kuna changamoto hapa, kuna line mbili.
Umeona? Sasa kwenye mboga za majani alivyo mjanja, ndio maana mboga za majani alizipanga kwa kutumia pasenti. Akasema hizi zina 5%, hizi zina 10, hizi zina 15, hizi
Unaona kama hivyo.
hizi sasa zile ambazo ni mboga, kwa mfano cabbage, spinach, non-starch vegetables,
Kwa hiyo nitaenda huyo, nitaenda right click, nitasema join.
karoti, sijui nini na nini na nini na nini, akaziweka hapa 10%. Karoti na yale mabrokoli, mabeetroot na yale makubwa makubwa akaviweka hapo kwamba hivi vina wanga nyingi as compared to spinach, celery, asparagus, akaweka hapo zina wanga wastani. Hapa zina wanga wastani. Kadiri anavyoenda, alipofika kwenye viazi, unajua viazi na vyenyewe ni viazi na vyenyewe ni mboga. Viazi tunavichimba.
Kwa hiyo nitaenda Lazima ujoin hizi shape, Control J.
Mboga za majani kutumia percent
Unaona?
of carbohydrate ili uweze kugundua where are you eating. Umeona eh? Lakini siku hizi tunapima uzuri wa chakula kwa kuangalia kiwango cha mafuta, which is contrary with this guy.
Unaona?
Sasa ukija kwa nani anatuingiza mjini kabisa. Umeona? Vitu vyote nimecorrelate na they were doing proper management. And remember, before this there was no dry.
Kwa hiyo unaweza ukaona nilionyesha logo, unaweza ukaendelea kila kitu nilichofanya mimi kuipata logo ya Twitter ambayo tumetumia huu mfumo wa golden ratio katika kudesign Twitter logo ambayo ilikuwa hivi. I hope umeenjoy vya kutosha kuhusu tutorial ya Golden Ratio, na tukutane tena wakati mwingine. Kumbuka kusubscribe kwa ajili ya kupata tutorial zaidi za graphics design.